Akizungumza na Katibu Mkuu wa Mambo ya Nje wa Oman anayeshughulikia fedha na utawala Mohamed Nasir Al-Wahabi aliyefuatana na ujumbe wake akiwemo balozi wa Oman nchini Tanzania Saudi Hilal Al-Shidhani huko Ikulu mjini Zanzibar, Dr. Mwinyi amesema Oman ni mshirika mkuu wa maendeleo ya Zanzibar kwa kuunga mkono Zanzibar katika kuimarisha miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo miradi ya afya, elimu na ujenzi wa jengo la Beit Al-Ajaib.
Very thankful for the fact that your government has been giving support to Zanzibar in different areas. The projects you had mentioned, we are looking forward to the construction of the Beit El Ajaib and the hospital and so on. So there's already some things ongoing, particularly the cooperation between our private sectors as well. Not only the government, but we have to involve the private sector as well.
Aidha, Dr. Mwinyi alimweleza katibu mkuu huyo kuwa juhudi zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwaletea maendeleo wananchi wake, huku akipongeza hatua ya nchi hiyo kuendelea kuziunga mkono juhudi hizo. Naye katibu mkuu wa mambo ya nje wa Oman anayeshughulikia fedha na utawala Mohamed Nasir Al-Wahabi alimweleza Rais Dr. Mwinyi kwamba Oman inatambua uhusiano na ushirikiano wa kihistoria uliopo kati yake na Zanzibar na kuahidi kuziendeleza juhudi hizo kwa manufaa ya pande zote mbili.
An excellent relation, and we are working now to enhance it more and more. There is some projects which is implemented, and others are also on the way, on the process. And we are trying to make or to develop an action plan, which is also can help both sides to work and to follow up. And here I have the ambassador and the other ambassador, also Tanzania ambassador in Muscat. I mean, they are working as a group, as a team, to work together. Also our consul here, he is doing well and he's following everything.
Aidha, katibu mkuu huyo alimpa salamu Rais Mwinyi kutoka kwa Sultani wa Oman Haitham bin Tariq Al Said, ikiwa ni pamoja na kueleza namna nchi hiyo itakavyoendelea kuunga mkono vipaumbele vilivyowekwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya maendeleo ya Wazanzibari. Wakati huo huo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kesho anatarajiwa kuendelea na ziara yake kisiwani Pemba, ikiwa ni pamoja na kukagua na kuweka mawe ya msingi miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo inayotekelezwa kwa fedha za ahueni ya Uviko 19. Ni Juma Mbaruk, ZBC.